Utafiti wa Seneta Irungu Kang'ata kuhusu mustakabali wa BBI katika eneo la Mount Kenya umezua mjadala miongoni mwa viongozi wa eneo hilo. Viongozi wanaomuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta wametaja utafiti huo kuwa ni potovu.
Barua iliyoandikwa jana na seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata sasa imezua mjadala mkali miongoni mwa viongozi wa eneo la Mlima Kenya. Katika utafiti wake, Kang'ata alimwandikia barua Rais Uhuru Kenyatta akitaja mchakato wa BBI eneo la Mlima Kenya kuwa sawia na kumpigia mbuzi gitaa.
Kang'ata should have been bold enough to tell the president, the people of the mountain have never accepted the handshake. And the BBI is a project, is a product of the handshake.
I don't know where Kina Kang'ata got these statistics from, but the Mount Kenya that I am from, the Mount Kenya that I always interact with, is fully behind the BBI process.
Kang'ata hakulizungumzia kabisa swala hilo katika hafla ya mazishi aliyohudhuria katika kaunti ya Murang'a na pia kuwakwepa wanahabari. Hata hivyo, viongozi walioandamana naye walishikilia maoni tofauti.
It is premature to say you are predicting a child who is in standard 2 will not pass in class 8, when you know already you have not even taken the child through the process from class 2 to class 8.
Tafadhali, hata kama hamsikizi sisi mnasema ni watangatanga, msikize mmoja wenu wakieleweke, na mlete hii document tukae chini pamoja.
Look like we are getting into a period of defections. So you never know whether one is looking for an opportunity to behave differently in the coming days.
Out of the 4.4 million signatures we got for BBI, 25% of those signatures were from Mount Kenya region. That is over 800,000 signatures came from Mount Kenya region. Si hawa ni watu. So for anyone who is saying that Mount Kenya does not support BBI, then where did we get those signatures from?
The president must now start the politics of persuasion. Yielding the big stick is not working.
Kundi la magavana kutoka Mlima Kenya nao wamemkashifu vikali Seneta Kang'ata wakitaja utafiti wake huo kama potovu. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.